Karibu tena mtazamaji. Na msichana wa umri wa miaka 17 kutoka eneo la Likoni katika kaunti ya Mombasa anahitaji msaada wa kifedha ili afanyiwe upasuaji wa figo nchini India. Zaituni Ali Nyaa kutoka shule ya upili ya wasichana ya Mtongwe amesema alianza kupata maumivu na mshinikizo la damu mapema mwaka jana. Amesema madaktari wamependekeza afanyiwe upasuaji la dharura ili kubadilishwa figo.
Zaituni Ali Nyaa ni mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Mtongwe. Zaituni ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto saba. Zaituni amewasili nyumbani kutoka kwenye matibabu ya kumsafisha damu. Mama yake Uba Mohamed Nyaa amesema Zaituni amekuwa akiugua tangu mapema mwaka jana.
Ilianza mwaka uliopita kama mwezi wa tatu huko. Tukaenda hospitali vidogo vidogo hivi, alafu ndo baadaye yule daktari akasema hii pressure yake mbona iko hivi, kuna shida huyo anayo. Ndo tukaenda hapo alivyolazwa, ndo akaambiwa figo zimfeli mtoto.
Tangu wakati huo hali yake ya afya imeendelea kudhoofika. Uba amesema umekuwa mwaka wa changamoto nyingi, kwani alilazimika kushughulikia hali yake ya afya pamoja na kuwatayarisha wadogo wake kwenda shuleni kila asubuhi.
Mimi naamka saa 9:30, feri ya kwanza na mwanangu, halafu narudi nyumbani, halafu najatayarisha ingine ende skuli, halafu narudi tena dialysis nikamchukue. Dawa pia shida.
Familia hiyo inatoa wito wa msaada wa kifedha ili kuweza kuchangisha shilingi milioni 3 zinazohitajika kwa upasuaji huo nchini India.
Daktari anasema ataka milioni 3 ndo asafirishwe ende akatue figo. Sisi tuwaomba serikali itusaidie, hatuna uwezo.
Wasamaria wema wanaweza kutuma mchango wao kwa nambari ya simu 0710506525, 0710506525.